MC, leo tuko Matano Manne kwa boma la kina Confuser J na Juma, ambao nakumbuka kuna time wewe na yeye mlikuwa kuna vuta nkuvute kwa nyimbo fulani hivi, alikuwa anadai ile nyimbo umechukua lyrics zake.
Yo.
Kwa kuna vuta nkuvuta, kwa nini leo mpaka amekualika katika shughuli yake UMC? Kulitokea nini? Mlisolve vipi hii issue? Juu mimi nakumbuka kulikuwa na vuta nkuvute mpaka kwa mitandao, mashabiki pia nao wakawa na ile kurushiana. So na nimeona leo amekualika ukuje UMC shughuli yake. Kulitokea nini hapa katikati, mlisolve vipi story?
Bro, acha nikwambie kitu moja. Watu wenye wako na akili wakati mwingi huwa hawaongei sana. Matendo inafanya nini? Inaambatana na wao. Naelewa? Na J tuko kwa industry moja. Na naelewa?
Yeah.
J tuko kwa industry moja na haikai poa sisi kama wapwani tunakuja eti tunagombezana na vitu ambazo hazina msingi.
Yeah.
Na naelewa?
Msingi ni amani.
Msingi ni amani. So yeye tulitafutana, tukaongea, tukasema hizi story ziishe.
Yeah. So after msukosuko akakuita mkaketi kwa meza.
Ya, tulipigiana simu, tukaongea, tukatext, tukaboya na urafiki ukaanza hapo.
So katika ile vuta nkuvute, baada ya kuwa amekuita, nani alikubali makosa yake? Juu lazima kulikuwa kuna mmoja ni mkosaji pale, ndo mkaja mka agree.
Hatukuongea story ya makosa, but tulikuja tu tukasema hii story zenye zinaendelea acha ziwe zilipita na tugange yajayo. That's why unaona hata leo amenialika mimi ni MC hii shughuli yake. Leo ako na Thanksgiving party hapa bro, na alinitafuta the past 2 weeks down the line, akanitafuta tukaongea, na ile roho Confuser J ako nayo mazee, Mungu ambariki, kwa sababu tunasapotiana sisi wenyewe kwa wenyewe. Sasa bro, assume hizi befu zingekuwa bado zinaendelea, angeninyima kazi ama angekuwa amekosana na Bola Msafi, angempatia hii kazi kwa sababu yeye yuko na bandi na pia bado Bola Msafi ndo anapiga hapa, naelewa.
Angekunyima kazi? Kweli, one love. Kweli.
So mimi nilicheki Confuser J hana baya na mtu, na mimi sina baya na mtu bro. Acha tupige kazi, sala na dua, na Mwenyezi Mungu riziki itajipa bro, naelewa.
Alafu nauliza MC, mfano sio Confuser aseme mfanye kazi, unaweza fanya kazi naye?
Naam.
Juu wewe unapiga gospel bango na yeye ako katika hiyo line moja. Unaweza fanya kazi naye? Kulingana na vile ambavyo mmeingiliana.
Shida sasa, kulingana vile ambavyo tumeingiliana kufanya kazi na J, lazima kuwe na mkataba ambao tumewekeana. Like mimi sina management for now. Sina management, J ako na management. Naona Juma bwanake ni ndio manager wake, na tukiweka mikataba vizuri, mimi naingilia wapi kwa hii management ya Confuser J? Unaona, tukiweka mikataba vizuri, basi shida iko wapi? Because I know hata watu pengine huwa wanamuuliza uko na MC, vitu kaa hizo. So issue kama hiyo imetokelezea bro, mimi naingia wapi? Naelewa?
Kwa MC
Kwa MC si ndio? Mimi hapo kwa MC ninapata nini? Vitu kama hizo. Naelewa? Like mimi tayari mimi nakaa Malindi, J yuko Kilifi.
Kilifi.
Nimeweka gari mafuta kutoka wapi? Malindi mpaka huko. So naelewa? Lazima kukuwe na hizo expenses tujue, yeah.
Lazima.
So tukiwekana vizuri, hakuna shida bro. Hakuna shida. Mimi I can work with everybody. Naelewa? Kama tumeelewana, tuchape kazi, ni kazi ni kazi. Yeah. But Confuser J hana baya na mtu bro.
Confuser J ana baya, Mungu amweke.